Upokee, waachana na mtu wa Mungu.
Because there is a place you're not receiving the word of God.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika jina la Yesu. Ni wewe uliyewaita ndugu hawa walio hapa, walio nje kote duniani, ili wahesabie haki, watukuze. Baraka zatoka kwako, uzima watoka kwako, ni amani yatoka kwako, ni kazi nzuri yatoka kwako. Bwana, samehe kila mmoja anayekujia, kila kuchukizwa, kila kutopokea ambako amekuwa nako, ambako kumezuia uwezo wa kufanyika mwana kwa lile ambalo hajafanyika kwalo, uwezo wa kupona pale hajafikia uzima. Si kwamba la kumponya halijanenwa, hajafundishwa, si kwamba la kumwokoa halijaonywa, ni kwa sababu amenyang'anywa na shetani kupokea. Ukamsamehe kila anayekujia mchana wa leo, kila kutopokea kwa laana, umjalie Bwana kupokea, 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 maana uwezo waja kwa apokeaye la Mungu. Sante Bwana kutenda. Hebu ndugu mpendwa, uliye hapa, uliye nje kote, ujaliwe kupokea tu.
My beloved brethren, who is here and who live streaming, may you be able to receive.
Hujaweza lakini useme ndio.
You are not everybody say yes.
Hujafaulu lakini useme ndio.
You are not successful, but you say yes.
Unatabiriwa utapata mema, useme ndio.
It is prophetic that you are going to things, you say yes.
Usiwe kama Zakaria aliyesema itakuweje,
Do not be like Zacchaeus who said, now how will it be?
mke wangu ni mkongwe, mimi ni mzee.
My wife is old, and I'm also very old.
Akaambiwa utakuwa bubu mpaka utakapoyaona hayo.
And he was so you are becoming dumb until these things happen.
Naweza kuwa umekuwa bubu, hujafikia uzima, hujafikia amani, maana upokei yale ya kukuponya.
And also become dumb. You are not able to reach to life and blessings because you're not receiving the word of salvation.
Mwambie Bwana asante kwa ujumbe wa leo, nisamehe, uniponye kutopokea kwa laana, unijalie moyoni niwe yule apokeaye kila la kuniokoa.
Tell the Lord, thank you for this message. Forgive me and heal me. Not receiving through a curse. And enable my heart to be that one who receives that award of salvation.
Nisitembee peke yangu, nitembee na wewe Bwana Yesu, nitembee na mahubiri, nitembee na maonyo.
That I may not walk alone. That I walk with you, Lord Jesus. That I walk with the word of preaching. That I walk with the word of warning.
Hebu kila mmoja kwa kinywa chake amuombe Mungu.
Everyone through his own mouth.
Asante Baba, tukushukuru Mungu wa mwanzilishi uliyetuitia amani, uzima, baraka, na maneno yako nayanena Baba kila siku ya kuinua watu wako, ya kubariki watu wako.
Thank you, Lord.
Kini angalia Bwana, shetani amewanyemelea, wamenyang'anywa kupokea, na uwezo unauweka mahali penye kupokea. Wasiwe kama yule mtumishi wa Elisha alipotabiriwa kipimo cha unga kitapimwa kwa shekeli moja. Hakuamini, akasema kama mbingu zingefunguka ningeamini. Asijue neno la unabii. Samehe Bwana kila anayekujia mchana wa leo, ukamponye kila kutopokea kwa laana. Mjalie kila ndugu na dada, mkubwa kwa mdogo, kupokea. Aliye hapa, aliye nje, umjalie kupokea Bwana. Ni maonyo, ni mafundisho, ili watu wako wafikie baraka, wafikie amani uliowaitia, wafikie uzima uliowaitia, wafikie wokovu uliowaitia, wafikie kupata haja zao ulizowaitia Bwana. Ni kazi, ni biashara, wafikie mema yako Bwana. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, kusamehe watu wako kila kutopokea kwa laana, kila kushindana kwa laana kuliko moyoni mwa watu wako. Maana walishindana na wazazi, walidania wazazi wao. Baba, samehe watu wako, ukawajalie kuwa wapokeao Bwana, wawe wana wapokeao kila la kuokoa, kila la kuokoa linalo neno wawajalie kupokea Bwana, wapate uwezo wa kufikia haja za mioyo yao, wapate uwezo wa kufikia wokovu wa haja za mioyo yao. Walio hapa, walio nje Baba, wafikie kupona ilivyo haja za mioyo yao, wafikie uzazi ulivyo haja za mioyo yao, wafikie amani ilivyo haja za mioyo yao. Maana wewe Bwana uliyewaita, wapokee maneno ya imani wanayofundishwa, maana uzima uko katika neno, baraka zako ziko katika neno lako, wokovu wako unakaa katika neno lako. Kwa kila apokeaye Baba, unampa uwezo kufanyika mwana. Sante kusamehe, kuponya Bwana. Sante Bwana kusamehe, kuponya watu wako.
Walio hapa, walio nje Baba, na kila pasipo na uwezo tie uwezo wa kufanyika mwana. Uwezo wa uzima uingie ndani ya mifupa yao, ndani ya matumbo yao, ndani ya vichwa vyao, ndani ya mifupa yao, kupatikane uwezo wa uzima wa uponyaji. Ushushe nguvu hizo ndani ya mioyo yao, maisha yao Bwana, wakutukuze wewe Mungu wao mwanzilishi. Ninakushukuru kutenda, kusamehe, kuponya na kutukuza Baba Mungu wetu. Asante kutimiza, asante kusamehe, kuponya. Asante Bwana, tutakushukuru. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini mwaka huu ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa amani.
We believe this year is a year of blessing. Year of blessing.
Haleluya.
Hallelujah.